Kama ulichukua digrii ya sheria na kupenda bure. Na kupenda waache hao wanaochukua nyingine. Sawa, wajiamini. Sasa nianze kuambia usijiamini. Usinipige mawe mimi. Kwani mimi nimekuambia usijiamini? Wameamua wao kujiamini kwa sababu wanajielewa. Sasa siku moja nikapata kesi moja. Sema Wahaya tunajidai. Nikachoka. Yaani nikachoka kabisa. Najidaije? Yule mchungaji nikamwangalia yule. Natembea. Kwani wote tukifanana inakuwa shida? Unajua nilimwambia mtu mmoja, utofauti wetu ndio raha ya dunia. Ndio raha ya nini? UTOFAUTI wako ndio raha ya mwingine, utofauti wa mwingine ndio raha yako. Wote tukifanana shida. Hebu sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Pastor, dhambi ikikoma duniani, biashara yetu ya kuhubiri kwisha. Au msinipige mawe jamani. Falsafa yangu ngumu sana. Nakwambia shetani akifungwa na dhambi ikakoma, ndio mwisho wa biashara ya kuhubiri. Biashara ya kuhubiri ipo kwa sababu kuna dhambi. Sikwambii dhambi iendelee, narudia tena. Biashara ya kuhubiri ipo kwa sababu kuna watenda dhambi. Watenda dhambi siku wakiisha, biashara ya kuhubiri imeisha, kwa sababu wote tutakuwa the same, tutakuwa tunasema utukuzwe, uinuliwe, wewe ni Bwana, unatosha, unaweza. Jamani, hebu sema amen kila mmoja. Piga amina katika jina la Yesu. Tiwa haya wanajidai. Nani amekwambia wanajidai? Wale nshomile hamna, mmekariri. Mmekariri tu. Ukiona mapungufu yangu na mimi naona ya kwako. Na wataalamu wanasema hivi, nataka niongee na watu wanaozungumza vitu kutoka ndani. Acha vitu kuzungumza vitu kutoka nje. Zungumza vitu by research. Alafu upate majibu, usiseme seme tu. Tukimwabudu Mungu tunayemfahamu vizuri wapendwa, tutaleta matokeo. Sema amen. Mimi natokea kule kijijini sana. Bishop alifika. Ukipangalia sio mahali pa kuonekana kama ninavyoonekana. Ila nimeamua tu kusema hata kama natokea sehemu lazima nifanane na Washinyanga. Hebu sema amen. Piga makofi ya amen. Ukiamini mambo kutoka ndani hakuna shida. Hakuna nini? UTOFAUTI wako ndio raha ya mwingine. Sasa kanisa la Mungu limekaa halina majibu mpaka sasa. Mnaweza mkawa kanisani hapa mmoja haelewani na mwingine. UTOFAUTI wa mwenzako, nenda kwenye maombi umuombee, ukupe kazi ya kuomba. Piga makofi ya amina. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amelimaliza kanisa kwa sababu halina ufahamu. Mama fulani namshangaa. Yule dada namshangaa. Si unamshangaa? Si unamshangaa? Hebu sema namshangaa. Rudia tena namshangaa. Kama unamshangaa, tutakuhitaji Jumatatu mpaka Jumapili. Njoo kanisani. Mwambie Bwana, piga magoti hapa. Ninamshangaa yule dada. Ana maisha yasiyomcha Bwana. Namleta kwako Bwana. Baba mbadilishe. Baba mtengeneze. Kumshangaa kwako kukupe kazi wewe. Sijasikia amen. Sijasikia amen zinazotosha. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Bishop amekuja nyumbani, umenipa heshima sana. Kule nyumbani amekuja na V8 yake nyumbani. Unajua wapendwa watumishi wa Mungu, na waongezeni baraka. Mkiongeza baraka na sisi mnatuongezea baraka. Alipokuja na V8 kule nyumbani, nilitaka yani ukae kama siku mbili vile. Yaani ile V8 waioneone. Waioneone. Hebu tulia. Watu wengine wasiopenda sasa kwani V8 nini? Kwani V8 nini? V8 nini? Wewe upenda? Jamani sema amina mtu unayempenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu ambao wanaomba kutoka ndani, sio wanafiki wa nje. Tutaona matokeo. Hebu sema tutaona matokeo. Alipokuja nikaangalia pale, yani nikawa nataka nimtembeze wamuone. Ulipotoka tu Mgunda, pesa sina ila nikapata wazo. Nikasema nitauzauza tu miti kule nini. Angalau nafikia mwaka kesho nitakuwa nimepata kama milioni 4 hivi. Nimesema nitaileta kwako hapa. Ikizalia izalie hapa, ikifia ifia hapa, kama milioni 4. Naanza safari ya kutafuta kazi. Kidogo kidogo ili angalau na mimi niseme nikiwa natembelea wachungaji wangu kule. Sikia niwaambie wapendwa.
Gari sio Mungu, ila watu wenye Mungu akiwa na vitu watapata matokeo. Piga makofi ya amina katika jina la Yesu. Nafundisha mtu mmoja mwenye ufahamu wa Mungu. Piga makofi ya amina.